Ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3 jiji tatu kutokea Bowling Green, Kentucky. Kama unavyoniona hapa nipo na kocha wa timu ya FC Leopard kwa mara nyingine tena. Tutakwenda kupiga naye mastori mawili matatu kuhusiana na shughuli zake za kimziki, kimpira kumradhi, na vile vile na hapa tupo msibani. So ni aje?
Salama kaka.
Kwa wale ambao bado hawajawahi kujua jina lako, labda ungetaka kujua jina lako unaitwa nani tena?
Ya, mi kwa majina naitwa Jason Joseph Wanyasa.
Wakumbushe. Jensa Joseph Wanyasa. Okay, na hapa tupo msibani na ni Bowling Green, Kentucky. Tupo msibani hapa kwa mzee. Tungetaka kujua labda huyo ambaye alifariki hapa ni nani yako labda?
Ah, huyu ni jirani tu.
Ah, ni jirani.
Yeah.
Kwa kama mila na desturi na tamaduni lazima mje.
Yeah.
Okay, sawa sawa sawa. Pole sana kwanza kwa msiba.
Asante.
Ndio, ndio. Okay, tukitaka kuongelea kuhusiana na timu yetu ya FC Leopard mpaka sasa hivi so far so good. Tulikuwa kwenye ligi ya UPCL. Vipi kwanza UPCL ulionaje kwa ugumu mpaka tumefika kwenye ilikuwa ni nusu finali sivyo?
Yeah, nusu final.
Mpaka nusu final.
Yeah.
Kwa tuambie ilikuwaje kwanza game mpaka na ni kitu gani ambacho kiliwashawishi kuingia kwenye hiyo ligi kwanza, first of all tuanze kwanza na hapo.
Sisi kitu ambacho kilisababisha tuende kwenye ligi ya UPCL ni kwa sababu kukuza vipaji vya madogo ambao tuko nao.
Ndio.
Na kuhusu swala ambalo umesema ikoje, ni ligi kawaida nyingine tu.
Ndio. Ligi kawaida nyingine.
Yeah. Ni kawaida nyingine tu.
Okay, tukilinganisha na ile ligi ambayo tulienda kuicheza kule Texas kama sijakosea. Na hii hapa four of yes.
Yeah, football. Yeah.
Na hii hapa utofauti ulikuwa wapi? Ipi ilikuwa ni ngumu zaidi?
Unajua ile ligi ambayo tulicheza Texas ilikuwa ya siku chache, siku mbili tu, lakini sasa hii imechukua miezi miwili na nusu.
Ndio. Siku chache. Siku mbili. Ndio.
Kwa hiyo uwezo ukalinganisha ligi ya siku mbili na miezi miwili na nusu ikawa sawa sawa.
Na hiyo ya siku mbili mlikuwa mnachezaje? Kwa sababu timu zilikuwa ni nyingi sana. Sasa ilikuwaje mnacheza siku mbili tu?
Ya kulikuwa makundi ya kundi letu lilikuwa kundi A, nilikuwa pamoja na FC Congo ya Arizona.
Ndio. Ndio. Naam.
Na katika hiyo kundi A tena ndio mulitoka mshindi wa kwanza na wa pili.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo nyewe kwenye hiyo mechi mlichezaje?
Sisi tulibahatika kwenda final, tukakutana na FC Congo ya Arizona ikatufunga goli 3-0 kama sijakosea.
Ndio. Ndio. 3-0. Okay, sasa turudi hapa kwenye hii ligi ya UPCL.
Yeah.
Ulisema kwamba ni kwa kukuza vipaji vya watoto wetu na wachezaji wa FC Leopard. Mliona vipi ugumu labda kwenye kucheza na ndugu zetu Congolese, Wanyarwanda, wanani mpaka kwenda kujiunga kwenye ligi ya USA kabisa? Hii ni ligi kuu sana.
Sasa unajua sisi mission ya Leopard ni nilisema kwamba ni kukuza vipaji, sio tu kucheza kwa sababu ya kufurahisha, na ni kwa sababu siku moja au madogo wakaibuka nao wakaonekana kwamba wanafanya kitu fulani. Na mwanzo ndo hapa UPCL.
Ndio.
Ya ndio maana tumeamua tujiunge hapo.
Okay.
Yeah.
Na mechi ambazo zilikuwa zinakuchanganya kweli kweli zilikuwa za timu gani?
Sisi ndo mara kwanza kujiunga, ilikuwa mara ya kwanza.
Ndio.
Hivi tukienda sama nyingine ndio itakuwa mara hii, mara pili.
Mara ya pili.
Kwa hiyo kila timu nilikuwa najifunza namna gani nachezaga.
Ndio.
Lakini nilivyoona nikaona kumbe ni kawaida tu.
Kawaida tu.
Yeah.
Ni sasa na mechi zingine.
Kama game zingine tu. Na kuko ambao wameshazoea ile ligi. Kuna timu ambazo zimeshazoea ile ligi. Zina uzoefu sana wa ile ligi. Na ndio timu ambazo zilipatia ugumu sana ya.
Pressure sana eh.
Ndio vile tu nitaweza kusema.
Na kuna timu ambayo ilitupiga kama mara tatu hivi kama sijakosea, ambayo inaitwa FC Temple. Kwa hiyo hiyo mechi ulijifunza nini? Kwa sababu ilituchapa kweli kweli.
Mimi nisingezani hawa jamaa wangenifunga mara tatu mfululizo tofauti ya kupigwa maredi card. Kama jinsi nilivyosema, kuna timu ambazo zina uzoefu wa ile ligi. Mojawapo ni hiyo Tempo ambayo ilinifunga mara tatu mfululizo. Na wale watu wana connection nyingi sana kuhusu ile ligi.
Kuhusu ile ligi.
Kwa hiyo siwezi nikasema walikuwa wanapanga matokeo, hapana. Ila wana connection nyingi sana kuhusu ile ligi. Ya ndio maana nasema kwamba timu ambayo inazoea ile ligi ambayo nimeona mimi ni ile Tempo.
Temple.
Lakini wengine wote wanacheza lakini hawana uzoefu sana na ile ligi.
Ndio.
Ni kama sisi.
Ni kama sisi.
Na imagine sisi mara ya kwanza tukafika ku semi final. Na wengine waliona mechi ya semi final, unaona jinsi ilikuwa.
Ndio.
Baada ya red card ndo tukaenda kwa extra time.
Mambo yakabadilika.
Extra time wakatuingiza goli baada ya dakika 2 zilizobaki hivi.
Okay, na ilikuwaje maredi card ni mengi sana kwa sababu niliona kama sijakosea nilikuwa na shuhudia baadhi ya mechi zilikuwa ni red card nyingi sana kwa mchezaji, zaidi sana mchezaji mmoja ambaye anaitwa Pogba. Pogba alipigwa red cards nyingi. Hivi unahisi ni nini ambacho kilikuwa kinasababisha red cards kwa nyingi?
Unajua hasira ni hasara sometimes. Wachezaji wangu tuliwaambia kabla ya game, mimi na kocha mwenzangu kwamba bana, hao watu wako vizuri sehemu fulani sehemu fulani, kwa hiyo sisi tucheze nao hivi na tusicheze sana na refa.
Ndio. Ndio.
Lakini bahati mbaya kwa sababu ya kupiga firimbi vibaya kwa refa, ule jamaa Pogba alitoa matamshi mabaya. Bahati mbaya mshika kibendera akasikia, akamwambia refa wa ndani, alafu akampatia red card. Kiufupi ilikuwa tu panic ilisumbua, yeah.
Panic.
Ile panic ilisumbua na ndio maana tulifikia kwa hayo matokeo ya kupigwa hizo red card. Kuanzia mechi ile ya kwanza sisi nao, ya pili na hii ya tatu, tatizo ilikuwa panic.
Panic.
Panic ya baadhi ya wachezaji. Lakini tungekuwa na ile stamina yetu ambayo tulikuwa naongelea, nadhani hatungefikia huko kote.
Kwa sababu ana ligi hii hapa kwenye timu yenu ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa inajaa ni watu weusi sana kwenye asusa hii ambazo niliziona. Timu yenu ilikuwa ni watu weusi tu mtupu. Kama FC Leopard inavyoonekana ni watu weusi tu. Au kutokea labda baadhi ya labda ubaguzi kidogo kwa marefari na vitu vingine.
Kwa marefari mimi sikushuhudia, lakini kwa wachezaji wale wa ndani kulikuwa ubaguzi, kwa sababu ilikuwa nafikia mchezaji mzungu Marekani tuseme wa hapa anamwambia mchezaji wangu mimi mweusi kwamba urudi kwenu, ungejitahidi urudi kwenu.
Yes, na watu wengine tu. Ndio. Ndio.
Sasa huo ni ubaguzi, huo ni ubaguzi.
Ndio.
Ilitokea, tulijaribu kuwaambia wahusika, lakini alikufanyiwa kazi yeah.
Alikufanyiwa kazi. Kwa hiyo ilikuwaje kukutana na Tempo 3 times kama sijakosea? Kulikuwa kuna nini, labda ilikuwa ni makusudi yao au ndio ilivyotakiwa kuwa?
No, sio hivyo. Ratiba ilipangwa zamani. Ratiba ilipangwa zamani kabisa. Timu hii itakutana na hii, hawa watakutana na hawa, hawa watacheza na hawa. Na sisi tulikutana na Tempo mara tatu.
Ndio.
Ina maana sisi na Tempo kwa makundi tulicheza mara hii nenda rudi.
Nenda rudi.
Ya. Ikafikia sisi tumepanda tukatoka wanne, Tempo ikatoka wa kwanza.
Wa kwanza.
Wakasema kwamba kama jinsi walivyokuwa napanga, wa kwanza atakutana na wanne, wa pili na watatu.
Okay.
Ndio maana tulikutana mara tatu.
Oh, okay, safi sana. So kwa watu wasiojua kuhusiana na ligi ya UPCL huwa wanaangalia nini, labda magoli au points?
Wanaangalia vyote.
Wanaangalia vyote.
Yeah.
Okay, na next year unatuahidi kwamba tutarudi tena kwenye uwanja au inshallah.
Inshallah.
Na unaweza kuwaambia nini labda mashabiki ambao wanakuangalia wa FC Leopard Beach kuhusiana na ligi na ukuja tujiandae?
Ya kuhusu mashabiki, mimi naweza nikasema tu wasikate tamaa.
Ndio.
Mshindi anakuwa tu mmoja. Naamini ligi ijayo tutafanya vizuri zaidi hapa.
So na baada ya kutoka kwenye ligi ya UPCL kwa sasa hivi, tutarajia labda mechi kama kawaida vile tulivyozoea, timu Dimoi wanani hivyo kama hivyo.
Tarehe 27 mwezi wa 7 timu ya Leopard iko na game ya mkubwa sana.
Na timu gani?
Ni timu inaitwa Kivu
Kivu kutokea State.
kutokea hapa Kentucky. Ni timu ya wenzetu wa Nyarwa, wanaita Wanyamurenge, lakini ni Wakongomani, ya Wakongomani kama jinsi wanavyojiita, ya
Ndio. Ni wa Congolese, yeah. Na rais pia ashawahi kusema hivyo.
na rais wetu ashawahi kusema hivyo, lakini sio kwa sababu amesema naweza kukubali, hapana. Tuende kwa hili, tusiende hapo. Kwa hiyo tunacheza nao tarehe 27 mwezi huu.
Hapa hapa Bowling Green, Kentucky.
Hapa pa Bowling Green wanakuja nyumbani.
Wanakuja hapa. Tunachezea 2000 kwa kila timu.
2000 kwa kila timu.
Yeah.
Na mmejiamini vipi kuvuka boda mpaka 2000 eh?
Sisi hatutaki tena zile gemu za 200, 300 kwa sababu wachezaji wangu kwanza wenyewe hawaweza kukubali hiyo timu na hiyo game ya.
Hawawezi kubali.
Kwa hiyo lazima tucheze hata 3000 tunaweza.
Kweli kabisa.
Yeah.
Na vigezo gani ambavyo huwaga mnaangalia ili kukubalia timu nyingine ambayo inakuja kuwaomba mechi?
Unajua kwanza sisi tunaangalia pesa. Kwa sababu mimi nikifungwa nitaumia kuhusu kwa pesa zangu zinaenda za mingi.
Utajikaza.
Nitajikaza next time.
Next time.
Unaona? Ukija kwamba mimi niko na 200 yangu 300 nicheza na Leopard. Hatuwezi kucheza na nyinyi.
Hapana.
Hapana, hatuwezi. Hatuwezi ya.
Kabisa.
Ama una uko timu tu imoya kuogotwa ogotwa, una jezi, hauna mipira, hatuwezi cheza na wewe.
Timu ambayo ina jezi haina mipira.
Haina mipira. Hatuwezi cheza na wewe.
Kama timu gani ambayo ina jezi wala mipira hapa Bowling Green?
Ni nyingi nyingi hapa na niko naona zimwa zimwa wanacheza labda hapa wanavaa yellow, wengine wanavaa jezi timu moja na jezi mbili uwanjani. Sasa hizo hatuwezi tukacheza na hizo timu za yeah.
Haki ya Mungu. So okay. So, neno la mwisho labda la kuambia watu ambao wanakuangalia.
Mimi nasema tu wa subscribe Kaka Jambazi TV, lakini vile vile tuwe pamoja.
Asante sana.
Leopard ipo.
Ndio.
Tunaanza tarehe 27 game ya kwa ni game kubwa sana.
Tunaanza tarehe. Yaani kufe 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 mtu.
Yeah, ni kubwa sana. Alafu tunacheza na Georgia, ni timu ambayo inacheza vizuri na Georgia.
Georgia, Georgia, Georgia.
Ya FC Fizz ya Georgia.
Okay.
Tunaenda Georgia, tunacheza 1000 1000.
Ndio.
Alafu tunaingia na Des Moines 1000 moja.
Ndio.
Tunaendelea hivyo mpaka gisi tutafika UPCL, tutakuwa tunacheza game.
Kweli kabisa. Na hiyo mechi tunayoandaa kuja hapa ya mwezi huo, ulisema tarehe 27 sivyo?
Yeah.
Ya tarehe 27 unaweza kuahidi nini mashabiki? Kuna ushindi au vipi?
2000 nabeba hizo pesa.
Unachukua hizo hela.
Ya, nabeba mapema sana.
Sasa bora timu Leopard wanajua sana.
Ama dogo anajua. Ama dogo anajua. Wanajua soka.
Sasa kuhusiana na hiyo timu unaocheza nayo, nafikiri nani ya kitoto mpaka imekubali kutoa 2000.
Niliona game yao walikuwa wacheza na FC Congo, FC Umoja ya Luvu.
Ndio.
Niliona, najua gisi wanacheza. Kwa madogo mapema nachukua hizo 4000.
Unachukua 4000 kabisa.
Yeah. Mapema tu sana.
Una pressure wala papara.
Sina pressure. Siko mie, siko timu as a great kwamba nitahangaika hapa. Nachukua hizo 4000.
Kumbe Security na timu yake hapa.
Ndo hao ambao wanacheza timu moja wanacheza jezi 4.
Na jezi. Sasa na hapa kuna timu sijui kuna inaitwa ni Wakombozi na Leodika. Unajuaje kuhusiana na hiyo timu kwa sababu walitoka kwenye timu yako?
Si wajui.
Hawajui.
Sijui Lion Dika, sijui na Wakombozi. Ilikuwa ile kikundi nikasema ilikuwa kikundi ya watu na ishasambuka.
Sasa hivi imekuwa leo.
Wanabakia watu wanne.
Nani na nani?
Ndugu yangu Anderson, Moro na Lavi.
Na Lavi ndo na wanne tu kwenye timu zima.
Watu wanne kwa timu.
Sasa
Wengine wote sijui kama walienda college, sijui wapi, sijui.
kwa Bravo.
Lakini hao wengine siwafahamu kama
Sasa timu ya The Great ni timu gani?
The Greatest alikuwa sekretari wa hiyo ile kikundi ikasambuka.
Kwa sasa hivi yaani hajulikani kama yuko wapi.
Yeah. Anahangaika.
Lakini mnaweza mkampokea labda Leopard.
Vigezo vikinani.
Sasa inakuwaje? Kwanza nilikuwa nimesahau hili swala la mwisho kuhusiana na mchezaji, kwa mfano akiwa ametoka kwenye timu ya Leopard akasema kwamba mimi naachana timu ya Leopard, afu tena akatamani kurudi, mnafanyaje?
Kuna utaratibu ambao unachukuliwa pale. Yeah.
Okay.
Kuna utaratibu na kuna wahusika. Kuna wahusika ambao wanahusika na hilo swala tu. Mimi niko pale wananiambia mwalimu, huyu bwana amekizi vigezo, kwa hiyo atajiunga na timu.
Okay. So na kwa wale ambao labda wanatamani kuingia kujiunga kwenye timu ya FC Leopard BG kutokea state tofauti tofauti, nao vipi unaweza kuambiaje?
Karibuni, ni wengi tu wanakuja. Wapo wengi, wazungu, Waarabu, wanani hivi na hivyo.
Ndio. Kweli.
Wapo wengi.
Okay, sawa, tunashukuru sana kwa muda wako kocha Jensa Joseph Wanyasa.
Mwana wa Nyasa. Ndio mimi.
Yes, ni 42101 The Golden Voice Kaka Jambazi. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, na huyu hapa ni kocha wetu wa FC Leopard BG. Sina la ziada, chao chao.